Ili tumshukuru. Tuko na baraka ambao sisi tumeingia mahali hapa. Tunajua wengine wanakuja, bado tunawasubiri tukiabudu jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ayubu Bushiri, nimeokoka, napenda Yesu. Wacha tuamini na tufungue ibada tena. Baba, katika jina lake Yesu Kristo na kuita saa kama hii nikijua wewe ndio umetuongoza mpaka mahali hapa Bwana. Baba, nimekuja kinyume nikiharibu kila mpango ya shetani ambayo inaweza kuja kufunga mkutano. Baba, maroho za watu waliokufa na maroho za Illuminati, Baba, sije zifunge mkutano Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nami nakataa Baba, katika jina la Yesu ipate kushindwa.
Katika jina la Yesu.
Na haribu maroho za watu ambao hawataki kuja kanisa Bwana, watu ambao wamefungwa, watu ambao hawataki kuona Mungu.
Shindwe.
Baba, nakataa hizo nguvu za shetani Baba zipate kushindwa.
Shindwe.
Baba, tunapofungua ibada uwe pamoja nasi.
Yes.
Baba, naitisha malaika Baba watakatifu watawale mahali hapa.
Hallelujah.
Baba, shuka mahali hapa, fungua roho ya kila mmoja Baba, amtambue, akutambue wewe ndio stahili kuabudiwa.
Yes.
Hakuna mwingine zaidi isipokuwa ni wewe Bwana.
Asante.
Kuna wengine wamekuja hapa Baba wakiwa dhaifu.
Yes.
Kuna wengine wamekuja Baba wakiwa Baba wanyonge katika roho zao.
Yes.
Baba, tazama na kuita Baba, fungua roho zao Bwana.
Yes.
Baba, tazama kila mmoja amekuja akiwa mgonjwa Baba, tazama mguze apate uponyaji.
Yes.
Baba, wewe ndio ulituita.
Asante.
Hukutuita tukiwa wema, bali umetuita tukiwa watu Baba, watu wabaya.
Yes.
Umetuita kutoka kwenye vikundi ambao Baba sifai, lakini ukasema Baba tutahudumu mahali hapa.
Yes.
Takaza mchungaji wetu Bwana, atakaposimama katika hii madhabahu utakuwa pamoja naye.
Yes. Yes.
Wewe ndio utamtumikia kwa ajili wewe Bwana.
Yes.
Baba, wewe ndio umemchagua Baba, tulishe neno.
Yes.
Na haribu kila mpango ya shetani Baba ipate kushindwa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mpango Baba ya kuja kufunga mkutano Baba nakataa ikuje ipate kushindwa.
Shindwe.
Vile uliniita Baba ulikuwa na sababu.
Yes.
Haijalishi uliniita nikiwa kiasi gani, haijalishi umenitoa wapi Bwana. Takaza watu wako Bwana. Panua hii kanisa Bwana.
Yes.
Panua hii kanisa Bwana.
Asante.
Baba, tunakuita kwa hii mwaka Bwana. Tenda miujiza Baba, tazama hii mwaka Bwana.
Yes.
Kila mmoja ana kazi Baba na umupe.
Yes.
Kila mmoja kwa udhaifu Baba umuguze.
Yes.
Tenda Baba kwa ajili wastahili.
Asante.
Naomba nikijua Baba umetenda.
Yes.
Linda viongozi wote Bwana.
Yes.
Linda Baba wasirika wote Bwana.
Yes.
Hata wageni ambao wameingia mahali hapa Baba walinde.
Yes.
Atakapotoka mahali hapa atatoka na baraka.
Yes.
Ni asante Baba kwa kutenda.
Asante.
Baba, tazama sitaomba Baba uniombee.
Yes.
Nimeomba ya machache na katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Asante Ayubu kutufungulia. Sasa tuko vizuri, tunaweza endelea tu sasa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na muweze kukaa ndio niangalie viti vizuri. Mapengo mapengo hatutaki, usikae nyuma ya mwingine ukiona kiti iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki yote tumekuwa na wiki mahali hapa kutoka Monday mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi waliattend hiyo revival? Hii wiki yote, hebu inua mkono tuone mahali ulipo. Asante kwa hiyo mikono ni chache. Kanisa tuko na watu wengi, tuko na washirika wengi. Tulishiriki tu wale tulishiriki. Bwana Yesu asifiwe. Na tukabarikiwa jinsi tulibarikiwa. Mungu ni mwema, tumebarikiwa tu vizuri, tukule hiyo chakula kilikuwa kizuri sana. Hata saa hii tukitembea kama mimi vile nilishiriki, nimekuwa hapa for about 4 days. Hiyo chakula vile tulikikula, unatembea unatembea ukiwa unasikia uko na nguvu ndani ya mwili yako. Bwana Yesu asifiwe. So kama ulichelewa, pia leo tuko na wao mahali hapa. Tuweke tayari, fungua moyo wako, ukileta hiyo chakula uwe tayari kuipokea. Amen. Waya naona mko smart, you are in yellow. Kuja kujeni mtuimbie nyimbo mbili tunapoendelea. Tumechelewa kiasi, hii saa inatudanganya. Haiko vizuri. Tunaelekea saa 5. Kwaya tafadhali tupatie nyimbo mbili tunapoendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo makofi inatosha kweli? Na hiyo mahubiri yote. Hata hiyo haijatosha. Mahubiri imekuwa mingi hapo. Nani amesikiza vizuri? Hata ukiwa na mzigo mzito namna gani, wimbo wa kwanza ukienda kwa Yesu ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mahubiri. Ukiwa na hitaji lako, siuende kwa Yesu, sitakusaidia. Hiyo ni mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni makofi vizuri. Asante kwaya, asante kwaya. Lakini kuna kasoro kidogo kidogo tu, hiyo mjaribu kunyorosa kunyorosa, next time itakuwa nywe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda vizuri. Nataka sasa tuende kwa kipindi ya matangazo, tukialika ndugu yetu Evans Mangala.